Mbona mbio mbio hivyo hasira?
Basi natosha. Kwa hiki mlichokifanya kwenye maji inatosha, naamini mtajutia.
Sikiliza. Ututishi kwa chochote. Yaani sisi ndo makontawa hapa ndani. Yaani sisi ndo mabeach boys, alafu unataka kuongea nini wewe?
Haijalishi mabichi boy au makontawa, huu ujinga wenu lazima nitasema kwenye baraza, lazima litajua. Ole wenu nipate mimba ama malazi, mtakuja kujuta.
Oya, umemsikia Umoja anavyosema? Oya, sikia sister. Baraza hilo lipi? La michezo, la bunge au la mchezaji wa zamani wa Kenya? Nini wewe, mtoto mzuri tu mrembo. Tayari ile.
Mama, hebu ona kule kwa wanadamu kulivyopendeza. Yaani ni pazuri sana. Hivyo tunakuomba ukatuombee kwa baba na sisi tuende kufurahi na binadamu pia.
Simamjua baba yenu alivyokuwa na tabu.
Mama, baba hawezi kukukatalia wewe kwa sababu ni furaha yake kama ilivyokuwa sisi. Basi mama, kama unataka mimi mwanao nifurahie siku yangu leo ya kuzaliwa, ningependa kumwambia baba aturuhusu twende duniani na sisi tukasherehekee na binadamu.
Sawa, ngoja nikajaribu kumbembeleza kama atakubali.
Asante mama.
Asante mama.
Haya, sawa.
Yaani siamini. Yaani natumai kuwa baba akikubali utafurahi dadangu.
Usijali mdogo wangu, nina imani baba hawezi kumkatalia mama. Tutaenjoy sana siku ya leo.
He, mke wangu, mbona umerudi? Umechoka kucheza na watoto?
Hapana mume wangu, watoto wamenituma, wanataka waende kwenye fuko ya binadamu, waende wakafurahia siku zao za kuzaliwa.
Hapana mke wangu, siwezi kuwaruhusu waende katika fukwe za wanadamu, kwa sababu wanadamu ni watu wabaya sana, wanaweza kafanya jambo hawa wakakasirika kwa wadhuru. Ushanielewa vizuri? Na kama watakwenda kufurahia, si nishawaleta katika fukwe hii, wanafurahi, tatizo liko wapi?
Amna mume wangu, bora tuwaruhusu ili kunitengenezea mimi upendo kwao, maana usipowaruhusu watanichukia.
Sawa mke wangu, hakuna shida. Umesema jambo la maana sana. Kwa haya maneno ambayo umeniambia, ni kweli kabisa, inabidi niwaruhusu. Basi waite hapa na masharti yangu.
Tumeitika wito wako baba.
Tumeitikia wito wako baba.
Sawa. Mama yenu amenipa taarifa kwamba mnataka kwenda kwenye fukwe za wanadamu mkafanye sherehe. Sawa? Na waruhusu kwa sababu ya mama yenu. Kwa sababu mama yenu amekuja hapa ameniomba kwamba niwaruhusu, hakuna tatizo, lakini hakikisheni huko mnakoenda kwenye fukwe za wanadamu msije mkaenda kuonesha uhalisia wenu, kwa sababu najua wanadamu wana maudhi sana, lakini hata kama wakimiudhi msije mkaonesha uhalisia wenu. Tumeelewana vizuri?
Ndio baba. Asante baba, asante mama. Nakuahidi baba pamoja na mama, tutaenda huko duniani na tutaonyesha uhalisia aina wote ule.
Ehe. Na wewe mbona hujaniahidi kitu?
Samahani baba. Tunakuahidi baba, nakuahidi mama, kuwa tutaenda katika ulimwengu wa binadamu na hatutofanya kitu chochote kile kibaya.
Haya, mnaweza mkaenda.
Asante baba.
Asante baba.
Nashukuru mume wangu kwa kuwapa watoto ruhusa. Yaani wamefurahi sana. Hata mama yao huko alipo naona pia anafurahia.
Mke wangu, unajua ulivyokuja kuniambia kuhusu watoto nilikataa kwanza, lakini ulivyoniambia nitakuharibia mapenzi na wale watoto, nikafikiria nikaona ni kweli, nikasema hapana, siwezi kuacha kukukubalia kwa sababu wale watoto tangu nimekuoa na tangu mama yao afariki, wewe ndio ulikuwa uko nao. Sasa ulivyoniambia kwamba nitakuharibia mapenzi nao, nikaona ni kweli nikukubalie. Na hii imekuwa vizuri sasa kwa sababu wamekwenda kufurahi na wanadamu huko duniani. Basi na sisi imekuwa ni muda wetu sasa wa kuenjoy mimi na wewe. Nataka unipetipeti, unipe mahabati.
We. Calm down, calm down. Please calm down, calm down. Hey, sit down, sit down, down. Kaeni tu chini. Kaeni chini jamani. Samahani sana kwa kuwashtua kwanza, nisameheni sana. Nimekuja hapa kuambia dada zangu kuna biashara ya picha kidogo, picha hapa tunapiga picha unatoa hapa hapa. Kuna picha ya kutengeneza, photoshoot na jinsi nilivyoona nyinyi warembo mmependeza sana. Sasa inabidi niwapige picha moja hapa ya mfano ili muone mtakavyotoka, mtakavyopendeza. Umesikia?
Beach boy, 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 beach boy. Anapenda watu sana huyu beach boy, masiara mengi sana huyu beach boy. Ukimwona, ukimwona ni mkarimu na mcheshi alivyo, anafundisha hata bila malipo. Ukimwona, ukimwona anapenda kuogelea, sifa yake tena ni bingwa wa mazoea kwa wanawake, wapeleka kwenye kina kwa dhumuni lake, ili wasiweze kujitetea, afanye yake. Hana huruma, anavunja heshima, hana huruma. Beach boy, beach boy, hana huruma, anavunja heshima, hana huruma. Beach boy, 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 beach boy. Anapenda watu sana huyu beach boy, masiara mengi sana huyu beach boy. Ukimwona, ukimwona ni mkarimu na mcheshi alivyo, anafundisha hata bila malipo. Ukimwona, ukimwona anapenda kuogelea, sifa yake tena ni bingwa wa mazoea kwa wanawake. Wapeleka kwenye kina kwa dhumuni lake, ili wasiweze kujitetea, afanye yake. Hana huruma, anavunja heshima, hana huruma. Beach boy, beach boy, hana huruma, anavunja heshima, hana huruma. Beach boy, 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 beach boy,
Muona sasa hapa dada zangu, hapa nimekuja kuonyesha picha zenu. Hebu angalieni kwanza mlivyotokea, mlivyopendeza. Watoto wazuri, watoto warembo wenyewe. Kwa nini siwang'arishe ng'arishe, cheki mlivyotoka. Mpaka raha yani, wazuri. Mashallah, watoto mmeumbwa nyie na Mungu. Ah, take nini mie jamani? Ah, mnasemaje hapo eh? Angalieni mlivyopendeza hapo.
Nzuri.
Mpaka raha yani jinsi mnavyovutia na rangi zenu jinsi mlivyowatoa, yani mpaka raha, mnapendeza sana. Ila sasa dada zangu, ukiachana na habari za picha, kuna mambo ya kwenda kuogelea kule, watu wanaogelea nini kwenye bahari kule, wanavinjari. Yaani unajua ukiogelea mwili unakuwa yani unajisikia raha. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri mje jamani beach afu eti muondoke bila kuogelea. Itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tukimaliza hapa tunaenda kuogelea pale.
Mauna Beach Boy ni noma. Mauna Beach Boy ni noma. Mauna Beach Boy ni noma. Ah, vipi mwanangu?
Oya, nipe kidogo, nipe kidogo, nipe kidogo mwanangu, nipe kidogo, sijaridhika wewe.
Uzuri hapo subiri. Asi twende basi na nyimbo yetu.
Ah.
Mauna Beach Boy ni noma. Mauna Beach Boy ni noma.
Oya, wewe napiga gusa.
Hebu tupe mwanangu yuno la. Mauna. Mauna Beach Boy ni noma. Mauna Beach Boy ni noma.
Ah,
Wajua nini mwanangu?
waambie mwana.
Unatatiza nyoka yako ngumu.
Usinichukulie poa vipi mwanangu?
Ah, poa.
beach boy, beach boy, beach boy, beach boy, beach boy. Anapenda watu sana huyu beach boy, masiara mengi sana huyu beach boy. Ukimwona, ukimwona ni mkarimu na mcheshi alivyo, anafundisha hata bila malipo. Ukimwona, ukimwona anapenda kuogelea, sifa yake tena ni bingwa wa mazoea kwa wanawake.
Mzee wa show.
Oh.
Kama kawa ndugu yangu.
Boss hapa mwenyewe.
Ah, sana kiofsa ndugu yangu, haipingwi. Unaona ndugu yangu hapa nipo na wachumba watoto wazuri, warembo kama unavyoona hapa. Kwa unajua kazi zangu zile Nimewafyatua hapa, nimekuja naonyesha mapochopocho yenu, mapicha picha yao jinsi yalivyo.
Wewe uhakika. Ushanitambulisha.
Kuna kitambo sana nishaambia habari hizo yani.
Ah, kuhusu huduma za kuogelea nini za kufundisha.
Mapema mapema sana.
Ah, basi kwa hamna noma.
Mimi sikupingi wewe ndugu yangu.
Hapo hamna noma, mimi na nakusikilizia na mtu kuogelea vipi?
Mimi sina nguo za kuogelea na sina hela.
Kusungua kuogelea tu mama hii hapa. Usiogope, yani utaogelea utajifunza fresh na oya hizi hapa.
Ukatae mwenyewe, yani hapo ushindwe mwenyewe yani. Ah, t-shirt hiyo.
Yaani fresh.
Boya lile pale ushindwe mwenyewe yani kwenda kuogelea yani. Kuna kipingamizi kingine hapo?
Twende tukaogelee.
Hapana dada, wewe nenda tu, mimi nitakusubiria kwa pale chini nikuangalie unavyoogelea dada yangu.
Sawa, kwa kubadilisha nguo.
Oa, sasa sikiliza, mpeleke sister kwa kubadilishia nguo. Mimi nakukubali mwanangu wewe. Uyumbi wewe.
Ala, utayumbaje?
Fresh mwanangu.
Beach boy, beach boy, hana huruma, anavunja heshima, hana huruma.
Oya, haina shida mwanangu.
Beach boy, beach boy.
Ah, karibu sana. Wewe ndio ulituma mtoto aje aniite kule.
Yeah, ndo mimi.
Ah, sawa, ndio nataka huduma kuogelea.
Ndiyo.
Ah, sawa, tunaweza kwenda kuogelea kule, hata kule, hata ukitaka kule ng'ambo pia tunaweza tukaenda.
Sawa. Lakini unaweza kufundisha?
Sasa masuala ya kufundisha, mimi ndio mwalimu wao hapa. Yaani mimi nimeenda mpaka chuo, nina certificate. Hata ukitaka kitambulisho pia nitakuonyesha. Yaani hapa wote wanafunzi wangu hapa.
Shida sio cheti. Shida ni kwamba unaweza kunifundisha?
Kusikufundisha. Sasa nishakwambia mimi nina diploma, nina mpaka kitambulisho. Nisikufundisha kwa sababu gani? Yaani hapa mwenyewe utafurahi, utaenjoy, utafanya kila kitu mwenyewe. Yaani ukitoka hapo unajua kuogelea.
Hapo kwenye kuenjoy. Unamaanisha kwamba naweza kuenjoy?
Aya, unaenjoy, unafurahi.
Sawa. Ndio bei gani?
Ni 2000 tu.
2000?
Yeah.
Yaani kwa hiyo unamaanisha mimi nitaenjoy kwa 2000?
Yeah.
Sawa.
Basi nishikie liboya. Mimi naenda pale na kubadilisha nguo kwa ajili ya kuja kufundisha, sawa?
Haya.
Vipi? Mbona unashika huko?
Sikia nikwambie, mimi sijazoea kufundishwa kama hivi. Alafu isitoshe mimi mtoto wa kike na yeye mtoto wa kiume. Nina hisia na wewe una hisia. Kwa hiyo sio mbaya.
Subiri. Mimi nimekuja huku beach kwa ajili ya kuogesha, kama kufundisha mtu kuogelea kwa kawaida. Sasa umezoea kufundishwa vipi hapa? Sijakuelewa.
Sawa. Sogea karibu yangu.
Samahani, unajua watu wengi wako.
Sasa kwa hiyo kama watu ni wengi, mimi si ni mteja, alafu mteja si ni mfalme, unatakiwa msikilize mteja. Kwa hiyo tunaendelea au nisikulipe nitoke kwenye maji?
Sasa acha bwana kujaje.
Ndo nakwambia tunaendelea au nitoke nisikulipe?
Sinaendelea tu kukufundisha kuogelea.
Okay, basi nisikilize kama mteja wako.
Na kati huku ni sehemu ya kufundishana kuogelea na sio sehemu.
Ndio, kwani ukinifundisha na hivyo vingine dhambi? Kwani kuna nani hapa labda nikuona wewe?
Muone watu wanakuwa wanatuangalia, unaona watu.
Kila mtu na mambo yake.
Sasa kama ni hivyo basi, kama imeshindikana kukufundisha kuogelea basi utaletea boya la kuogelea.
Yaani una bahati sana, lakini siku ya leo ningeongeza idadi ya watu ambao nimewaua. Lakini najifanya na akili nyingi sana kaniponyoka, lakini bado sijakoma. Nitapata tu. Kama mimi nilivyoambukizwa maradhi, nitawaambukiza wafe kama mbwa.
Beach boy, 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 beach boy. Anapenda watu sana huyu beach boy, masiara mengi sana huyu beach boy. Ukimwona, ukimwona ni mkarimu na mcheshi alivyo.